Mko vizuri jamani?
Vizuri, tunafurahi sana. Mimi natoka South Africa kuja hapa Tanzania kusupport timu yetu TP Mazembe kwa sababu kwetu nyumbani walikatala timu yetu icheze, kulikuwa matatizo administratif ya government. Me wa supporter wa TP Mazembe tulisema inastahili tupige mpira na tuwine. Sisi tuku wa askari, sisi tuku watu tunachukua, tunataka Kongo ende mbele. TP Mazembe ni timu ile moja inaleta sifa kwa wakongomani wote. Unajua kabumbu ndio kitu moja kinatia wakongomani wote pamoja, na tunalomba wakongomani wote wakwe nyuma ya TP Mazembe. Tunaenda tufike tuchukiwe ile kikombe kile kirudi kwetu Lubumbashi na tufurahi na wakongomani wote wafurahi.
Baada ya kuambiwa mechi hii haitachezwa nyumbani Kongo, mkaambiwa mechi hii inachezwa Tanzania, mlijisikiaje nyinyi kama mashabiki wa TP Mazembe?
Tulisikia moyo iliuma. Sasa hakuna mtu anaweza kutusimamisha Mazembe. Unajua Mazembe tunasema mkifaransa impossible n'est pas Mazembe. Hakuna kitu kile kinaweza simamisha wa Mazembe kwa sababu na wale walibaki nyumbani walianza cheza. Sisi wote tulikuwa maombi wa kwenda kwa Waislamu, wanaenda ku mosque, wa padri wanaenda kanisa, wanaomba sema TP Mazembe inastahili iwine. Walikuya na hope ya kusema tutawina na tunawina, tuna deliver. Ndio.
Mmekuja Tanzania na mmefanikiwa bila shaka, uwanja umejaa kweli kweli. Mnaamini nini siri ya mafanikio kwanza?
Siri ni unaona timu ilishakuwa timu ya mpya na watu wanajua tuna presidenti moja anatia moyo, anatia everything, anatia wa joueur wote, anawatia ma conditions zote vizuri na wanacheza, wanajua sema weko na represente nchi yote ya Kongo.
Umesafiri kutoka South Africa kuja Tanzania. Matokeo haya ambayo umeyapata ulikuwa unayatarajia wewe kama wewe kwanza?
Nilisafiri vizuri kwa sababu ninafika hapa Tanzania, unajua Tanzania iko kama nyumbani. Watanzania ni watu wazuri, wanatupokelea vizuri. Unaangalia stadium hapa, niliangalia kama niko tu Kamalondo, wasi watu walishajaza stadium, naangalia huku, naangalia huku, nasema no, Mungu asifiwe. Mungu apewe sifa.
Hebu kwa tuhadithie ulivyoingia uwanjani unakutana na mashabiki wamejaa kweli kweli. Ulipata feelings za namna gani?
Nilikuwa na feeling kama niko Kamalondo. Niko Kamalondo pale Lubumbashi, Watanzania wote, Wabongo wote walikuwa ndani na tunafurahi. Walitusupport sana na tunaangalia sana na sisi tutaanza support matimu zote za Tanzania kama inacheza nje.
Bila shaka umeridhishwa na namna timu yako ilivyocheza na matokeo.
Tuliangalia kama referee asikukue kwanza vizuri. Me haikukua ile kitu ilikuwa kutusimamisha sisi. Sisi Wakongomani TP Mazembe. TP Mazembe iko ni timu moya kubwa kama vile president wa timu wetu Moses Katumbi amesema tutaenda na tutafika na tutachukua kikombe.
Kituo kinachofuata ni Tunisia. Vipi huko mnakwenda kutoboa ama kufanya vizuri?
Yeah. Sisi hatuweza ongopa Tunisia, hatuweza ongopa kitu. Tunajua tuna Mungu na tuna wa players weko na conscience, wanajua sema tunaenda tutachukua kikombe. Kikombe kinastahili kirudi Lubumbashi.
Asanteni sana, karibuni sana Tanzania.
Salama.